Mbinu gani za msingi ambazo unaweza kuzitumia ikitokea kwamba hauna duka na unataka kuanza biashara? Yes, watu wengi tunaanza biashara tukiwa tuna mitaji ya kutosha. Kwa hiyo nataka nikupe mbinu ambazo unatakiwa kuzitumia ambazo zitakusaidia kupata wateja wakati hauna duka. Jambo la kwanza na la msingi kabisa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unaonyesha sura yako halisi. Nikwambia tu kweli, huwezi kuposti tu picha tu ukapata wateja from nowhere tu, umechukua picha ya watu, yani nani atakuamini? Kwa we need to see your face, tuone kama wewe ni mtu kweli. Na pia bado kumbuka kwamba na unatakiwa uonyeshe sura yako mara nyingi sana, yani sio mara chache. Yani wakati unaposti bidhaa zako, jionyeshe, ongea na watu kuhusiana na ile bidhaa yako.
Unataka
Jambo la kwanza, jambo la msingi ndio hilo hapo, tangaza biashara yako kutumia sura yako.
Okay.
Jambo la pili ambalo litakufanya uweze kuuza na ukiwa bado hauna duka ni hakikisha kwenye kila posti zako zote unatoa maelekezo yote, ni namna gani watu watakupata, ni namna gani ni namna gani unafanya delivery, ni namna gani ambavyo yani usiruhusu sana watu wawe na maswali mengi.
Habari ya Kama
Kwa hiyo kwenye caption yako elezea vitu vyote ambavyo vinahusu ile bidhaa, quality yake, ubora wake, nini. Unajua wewe hapo unakuwa tofauti na mtu ambaye mwenye duka. Mwenye duka mtu anaweza akasema kwamba anataka kuelewa quality, anaenda dukani, anaenda kuiona. Lakini wewe hapo kumbuka huna duka, mtu anabidi anunue kwa kusikia. Kwa hiyo maelezo yako yanatakiwa yajitosheleze kiasi kwamba mteja asiwe na maswali yote. Kwa hiyo kumbuka kwamba kama maelezo yako yote yamejitosheleza, mtu ndo anaweza kufanya maamuzi ya kuchukua ile namba yako ya simu kupigia. Lakini kama hajajitosheleza, akiangalia na hauna duka, haelewi chochote, anakupotezea, anaona hauko serious. Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie nguvu kubwa, yani mara 10 ya ule mtu ambaye mwenye duka. Kwa hiyo hakikisha kwamba umetoa maelekezo ya kutosha. Kwa hiyo jifunze copyright, uwe mwandishi mzuri wa maelezo. Kama pia huwezi kuandika, lakini we need to see your face. Yani ni lazima pia sura yako ionekane. Jambo la tatu ambalo unaweza ukafanya ni kutafuta social proof, yani feedback kutoka kwa watu. Okay? So ikitokea umeuza bidhaa, yani yule mteja, hakikisha kwamba umemuomba akusaidie kutoa feedback, aongelee bidhaa yako, apige picha. Yani hiyo ni kitu ambacho cha msingi sana, akusaidie, kwa sababu mimi watu wanaamini kutoka kwa watu. Kwa direct wewe hapo hatuwezi kuamini, ndio tutajua unauza, lakini tukiona mtu mwingine amenunua basi tunaweza tukaamini zaidi. Na pia like unaweza ukamuomba pia yule mteja kama anaye naye ana Instagram, muombe kwamba naomba nikutagi. Yes, unaweza ukaanza na shoga yako. Vitu vingine unabidi umuombe hata rafiki yako tu akusaidie kwamba like umtagi yeye. Kwa watu wakishaona kwamba like fulani kanunua, basi ina maana hichi kitu kinapatikana kweli, kumbe kuna watu wananunua na nini, kama kumbe kweli huyu dada anauza mashati na yule jamaa kavaa, amepiga picha na amependeza. Kwa hiyo hakikisha kwamba like kuna social proof, yani bila yani feedbacks ndio mtaji wako wa kwanza. Yani wewe lazima uhakikishe kwamba una feedback za watu ambao wameagiza, wako mkoani, wako wapi, umepost ili watu wakuamini zaidi. Okay? And swala lingine la nne ambalo nafikiri ni la msingi zaidi ni lazima uwe socialize na watu. Okay, lazima usocialize, like upige picha na watu tofauti tofauti. Yani hata kama unapiga picha na mteja unafanya nini na nini, kama umefanikiwa kuonana naye, kwa make sure kwamba una socialize na watu ambao wako kwenye Instagram. Tafuta watu ambao watakuongelea vizuri Instagram. Yani even ukikutana na watu face to face, take picture, show up, okay? Kwa sababu watu lazima wajue kwamba wewe ni mtu ambaye unaonana na watu. Kwa mfano wewe ukaniona mimi hapa nimepiga picha na fulani au ni mteja tu, unasema okay, kumbe una maana, kumbe na nili madam anakutanaga na watu, kumbe anafanyaga nini hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unabidi usocialize, okay? Kwa sababu kama fulani ameweza kuniona, kwa nini wewe usiweze kuniona? Kwa socialize. Jambo lingine la msingi, hakikisha content zako zinaonesha behind the screen, yani unakuwa unaonesha mambo ambayo ni behind the screen kuhusiana na ile biashara yako, labda kama ziagiza kutoka China. Kwa hiyo unaweza kutueleza oda yako ya kwanza labda ilipata hasara, ilikuwa yani unaweza ukawa unatupa tu yani ile behind the screen ya maisha yako. Na pia hakikisha pia huwa unakuja live, huwa una connect na watu really, kwa sababu live itakusaidia kwamba watu waone kweli huyu mtu ni really, kila siku yuko hapa. Yani consistency wewe inatakiwa iwepo kushinda mtu mwingine yote. Yeah, so mtu ambaye yuko kwenye duka huwa mara nyingi, of course for me nina duka, lakini nina Pambana niwezavyo, kila siku najitahidi niweke content hapa mtandaoni. Kwa na wewe pia ninafikiri unatakiwa ufanye mara mbili ya mimi. Go live, connect with people, talk to people, yani ongea na kila mtu ambaye unahisi anaweza kuwa mteja wako, kwa sababu unabidi utumie nguvu kubwa utengeneze kipato chako ili uweze kufungua duka. So mambo ya msingi ndio haya matano, yaangalie na yazingatie kabisa. Socialize na watu, watakuamini tu. Hakikisha pia unawapa elimu. Elimu ni kila kitu, yani elimu inakufanya uwe karibu zaidi na watu. Kwa hiyo elimu ndo kila kitu, kwa ni msingi mkubwa wa wewe kufanikiwa kwenye mitandao ya kijamii. So kama utakuwa unapenda kuendelea kujifunza kuhusiana na biashara ya mtandaoni, usisahau kusubscribe hapo. Yes, nami nitafurahi zaidi kwamba umesubscribe, nitaelewa kwamba mnapenda kile ninachokifanya. Pia like, share na mtu ambaye anawaza kuanza biashara, anaona kwamba hana duka, basi video ni ya kwake. Kwa bye bye for now, tukutane kwenye video ijayo.